Maneno matatu. Jambo la kwanza, tulisikilizana na chairman wa Nzoia Mheshimiwa Alfred Khang'ati ya kwamba kitu cha kwanza alipe limbikizo ya madeni ya wakulima ichatumizwa, alipe wakulima kwa muda usiozidi wiki 2. Saa hii tunahesabu miezi kuanzia mwezi wa 6 hajalipa mkulima. Pesa imeenda imesonga karibu milioni 300. Namba 2, tulisikilizana wakati tulikuwa Siritamu ya kwamba atalipa arrears ya wafanyakazi yote. Kulingana na record wakati huu tuna about 2 billion shillings which has not been paid kwa wafanyakazi. Namba 3, tulisikilizana ya kwamba tutashirikiana na kampuni ya Nzoia watuletee mbegu yenye naweza kukomaa kwa miezi 10. Hawajafanya hivyo, wakulima wanateswa na mimea yao. Hata vile tunaongea saa hii tumefahamiwa na kampuni zingine, zones zote ambazo zina surround kampuni ya Nzoia, nucleus ya Nzoia, kuanzia Bukembe, Matisi, Matulo, Sitikho, Mechumeru yote, Kitale, miwa yote imeenda na viwanda vingine. Kwa hivyo wakulima tumeamua hivi, bodi yote ya Nzoia including the chairman na bodi yake yote itolewe na serikali. Wasipoenda hatutapeleka miwa yetu Nzoia. Tumeamua ya kwamba tukiona mtu yeyote apepe miwa apeleke Nzoia, hiyo miwa tractor itachomwa. Kwa hivyo Mheshimiwa His Excellency the President wa Kenya ambaye tunapenda zaidi, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, kuanzia saa hii fanya mpango, ukae chini na wakulima wa Nzoia, utupee wa directors ambayo wanapanda miwa, sio wa kupanda majani au kahawa. Hiyo ni hayo tu, tumeongojea wewe uje chini kwa, lakini kiwanda yako inafungwa saa hii.
Hii Nzoia tangu turetire kutoka 2017 to 2023 hatujawahi lipwa malumbikizi ya pesa yenye tulifanyia kampuni. Kufika saa hizi watu wamekufa watu 26 na watu wenye waliretire ni 356. Kwa hivyo management ya Nzoia, bodi ya Nzoia, naomba ya kwamba kutokea leo serikali iangalie na wafukuze kwa ajili waliuza miti, hawakulipa mkulima, hawakulipa mfanyakazi, wakauza factory mpya yenye ililetwa na Akel International. Hao watu waliuza kama scrap. Serikali imekaramika, imelipa 56 billion na hao wameuza 45 million. Sasa kwa hivyo wameshaka miwa ya nuclear. Miwa ya nuclear haina gharama yoyote. Wameshaka nuclear yote. Nuclear iko 17,000 hectares. Wameshaka yote na hakuna pesa imelipwa kwa mkulima, hakuna pesa imelipwa kwa mfanyakazi. Kwa hivyo naomba serikali ya kwamba kutoka mwezi wa 7 mpaka saa hizi wakulima wanatai 300 million. Na serikali vile Khang'ati alikuja hapa, serikali ilimlipia wakulima ikapaki zero. Saa hizi Khang'ati mwenyewe anaenda anasema wakulima ni wajinga, wakienda kulima miwa, wakifanya kitu yoyote kwa shamba, wafanyakazi ni wajinga, walikuwa wapi hii madeni ikakuwa accumulated? Naomba president wetu ya kwamba ukuwe na sisi na 2027 tutakuwa na wewe.
Kuna mambo matatu nataka kusema. Tangia retirees watoke Nzoia 2017 hadi wakati huu hakuna pesa zimelipwa. Kwanza tunadai gratuity, tunadai provident, tunadai third party societies, tunadai pension. Hizo pesa hazijalipwa. Jambo la pili ni kwamba kampuni wamelipa, wamekata miwa, wameuza scrap, wamekata miti. Hakuna mtu yoyote mwenye wamelipa, hakuna retiree wamelipa. Retiree saa hizi Tuko na madeni mingi sana. Watoto wetu walirudi kutoka shuleni na madeni, hawajalipwa hata kidogo. Na kwa hivyo come 2025 January pia tunataka watoto wetu waende shule. Pesa ziko wapi? Mtu akikwambia nataka kukupea shilingi 20,000 baada ya miaka 7, hizo zitakusaidia namna gani? Kwa madeni peke yake hata ziwezi kukusaidia kujimudu kiafya wala the normal necessity. Kwa hivyo tunataka board na management, kama wanasikia na kama hawasikii, wote watoke, kwa maana hawana umaana wowote. Na maanisha ya kwamba unapo retire kutoka Nzoia, wanamaanisha ukienda nyumbani ufe. Na jambo la mwisho ni kwamba President, tunakuomba wafanye leasing ya factory ili pengine mambo yanaweza kuwa afadhali.
Mimi nimekuja hapa na wakulima na wafanyikazi na vijana wa boda ya kwamba tumekuja kudai pesa ya wakulima. Wakulima wana pesa yao Nzoia, wanadai milioni 300 kwa sasa. Na wakati President Ruto alileta pesa, alilipa mpaka ikawa zero. Na akawaambia hata barua ikaandikwa ya kwamba kutokea Julai ulipe pesa. Na kutoka wakati ule wamekata miwa ile CPA Makokha alipanda, wakakula hizo pesa. Wamekata pesa ya miwa ya Crispin Omondi yote wakakula. Na vile wenzangu wamezungumza, wamekata miwa, miti yote wamemaliza, wameuza scraps yote wamemaliza, na hakuna mkulima, hakuna mfanyikazi amelipwa. Sasa mimi hapa kama mtetezi wa wakulima nasema ya kwamba ile bodi walitupea ile inaongozwa na Khang'ati, a very arrogant man I've never seen on this earth. Sisi tunasema ikiwa president anatusikia, mambo ya Ford Kenya, kiwanda ya Nzoia itolewe, kwa sababu tuna vyama, tuna party mingi Bungoma. Hawezi leta watu wote wa Ford Kenya. Na ikiwa tunaomba president, ikiwa ni kuleta directors wa Nzoia, walete wakulima, kwa sababu ikiwa ni kusema ni watu wa degree, na mkulima ana degree gani ya kulima miwa ndio wa degree wakuja wakule? Sisi tunataka walete wakulima, kwa sababu mkulima amelima miwa ndiye imefanya hawa wapate pesa. Kitu ya pili, Bwana President, wakati ulikuja Nzoia, ulituambia 100 days umeleta kiwanda mpya, 100 days utakuwa umeleta pesa ya development levy. Alafu ukasema nikiwa president, management na board itafanya nini? Itaenda. Na tangu akaleta sasa 2 years, hii management na board ile inatuumiza imekaaje? Au ulikuwa unatuambia tu bila, tunataka forensic audit ya Nzoia. Kwa sababu forensic audit ndiye itafanya nini? Itatambua hawa wamekula namna gani. Kwa sababu miwa imeenda, scraps imeenda, kila kitu imefanya nini? Imeenda. Sasa na hawalipi na watu wamekaa wamenona. Naenda kutengeneza nini? Nzoia, kiwanda ya nani? Ya Nzoia. Bila wakati ndio alikuwa anauliza mambo ya kura. Na akaja akabadilisha ya kwamba anataka afanye leasing. Na sisi kama wakulima tunaonelea ikiwa ni leasing, iwe public participation na iwe leased. Public participation, si haiwezi ifanywe Nairobi ya kwamba tu tumelease mtu fulani. Hapana, tumekubali iwe lease, lakini waje wafanye public participation.
Jina kampuni isipofanya, sisi hatufanyi kazi. Na tunaomba management ya Nzoia, naomba president, sisi kama wafanyakazi, wakulima, waendeshaji bodaboda hapa Nzoia, tukienda mahali kama Kisumu, hatuwezi fanya mtu wa Kisumu, Mluhya atoka hapa aende Kisumu, aone Kisumu, factory ya Kisumu inaanguka, watu wa Kisumu wamuaje? Tunasema President Ruto, si tumevumilia na watu wake wenye alileta hapa. Na tunaomba atoe management yote kutoka kwa Khang'ati. MD alikuwa finance manager, wakampropose akuwe MD saa hii. Hakuna kitu ametusaidia. Si tunaomba Ruto, tusaidie president. Tulikupigia kura kama watu wa Western. Ulipata 70% kutoka Bungoma. Tunaomba vitu za hapa, watu wote hapa Nzoia Kuja Nzoia uone Nzoia imekwama yote, hakuna kitu iko. Mmeleta 90, 95 million, 96 million, mnasema mnalipa wafanyikazi mwezi moja. Hii mwezi moja itasaidia aje? Population yote ya Nzoia imekwama. Si naomba kama bodaboda wote wa Nzoia, tutafunga gate ya Nzoia.